Habari mpenzi mtazamaji wa Mgawe TV. Leo tena tumeweza kumtembelea moja ya mtu ambaye anafanya harakati. Kwa hiyo tukaona tumuone na tuweze kuzungumza naye mawili matatu. Na bila kupoteza muda tutakwenda kuzungumza naye, kwanza ajitambulishe yeye ni nani, na kikubwa tutakwenda kuzungumzia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan katiba mpya. Na kwa sababu wao walishaanza hizi harakati, tutataka kwenda kujua ni kwa nini wanataka katiba mpya na ni katiba ya aina gani wanayoihitaji, na vile vile tunataka kufahamu wanaungwaje mkono na makundi mbalimbali ya kijamii katika hiyo hoja yao ya kutaka katiba mpya, na wanadhani ni kwa nini katiba mpya imekuwa inazungumzwa sana na wanasiasa badala ya wananchi ambao kimsingi ndio wenye mantiki ya kuidai katiba mpya. Karibu.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari.
Asante. Kwanza nafikiri watazamaji wangu wa Mgawe TV wangependa kujua kwamba wewe ni nani, yani kwa maana majina yako tafadhali.
Mimi naitwa Norbert Jason Ndoto. Ni katibu wa Umoja wa Kudai Katiba Mpya Tanzania, kifupi chake unaitwa UKUKAMTA.
Asante. Kama alivyojitambulisha mpenzi mtazamaji wa Mgawe TV, anaitwa Norbert kutoka Umoja wa Kudai Katiba Mpya. Na Umoja wa Kudai Katiba Mpya, wananchi wangependa kujua ama watazamaji wangu wa Mgawe TV wangependa kufahamu ni nini haswa Umoja wa Katiba Mpya.
Umoja wa Kudai Katiba Mpya Tanzania ni umoja ambao unawakutanisha Watanzania wote wa itikadi zote. Tunafahamu kwamba tupo Watanzania wa itikadi tofauti tofauti za kisiasa, kutokana na kwamba tuna vyama vingi vya siasa. Kwa hiyo umoja huu unawakutanisha Watanzania wote wa itikadi zote, wenye itikadi ya CCM wanaoamini katika itikadi ya CCM, wanaoamini katika itikadi ya Chadema na vyama vingine vyote vya upinzani, kwa maana vyama vya siasa. Lakini pia sio umoja huu unakusanya au wanasiasa peke yao. Ni umoja pia ambao unawakutanisha hata wale ambao hawana vyama vya siasa, hawaamini katika itikadi yote ya chama chetu cha siasa. Kwa hiyo ni umoja ambao unawakutanisha Watanzania wote, wa vijana, wazee, akina baba, watu wenye rika tofauti tofauti na wanao wenye imani tofauti tofauti wa dini zote. Kwa hiyo ni umoja huu ambao unakutanisha Watanzania wote katika hizi harakati za kudai katiba mpya. Kwa njia, lengo ikiwa ni kudai katiba mpya kwa ushirikishwaji wa namna hiyo, lakini kwa njia ya amani kabisa.
Asante. Sasa pia umezungumza vizuri kwamba Umoja wa Kudai Katiba Mpya ni mkusanyiko wa watu mbalimbali kutoka makundi mbalimbali, lakini kwenye umoja wenu haswa ni nini haswa lengo ambalo mliwezaje kukaa mkajaribu kufikiria mnataka katiba mpya? Nini haswa lengo la kutaka katiba mpya?
Asante sana. Kwa miaka mingi sana taifa letu mambo mengi yanayohusu wananchi tumekuwa tukifanya makosa kama wananchi kuachia wanasiasa washughulike na mambo yetu kama wananchi. Issue kama la katiba mpya mathalan ni issue ya wananchi wenyewe. Sasa tunapowaachia wanasiasa washughulike na hilo swala la katiba, watajibiwa kisiasa vile vile. Mwisho wa siku tutajikuta jambo la katiba ambalo lina maslahi kwa taifa, kwa wananchi wote na taifa linakwama kwa sababu limeendewa na watu ambao kimsingi wanaliendea kisiasa. Sasa kujibu swali lako kwamba ilikuwa kuwaje mpaka tukakutana, baada umoja huu kwanza niseme ulianza rasmi mwezi wa 12 mwaka 2020. Mara tu baada ya kumaliza uchaguzi mkuu, tukakaa kama vijana kwamba tukajadiliana kwamba tunaonaje kama hili swala tukaliendea sisi wananchi. Kwa hiyo tukakusanyana vijana wa kutoka vyama mbalimbali vya siasa kwa lengo la kwamba tuungane, alafu tupeleke hiyo message au ujumbe kwa wananchi kwamba sasa hili swala Sio swala la wanasiasa kama wanasiasa wenyewe walivyokuwa wanavyosimama majukwaani na kusema kwamba swala la katiba mpya ni la wanasiasa. Kwa hiyo tulitaka tudhibitishie umma kwamba sio kweli. Swala la katiba mpya ni swala la kwetu sisi wananchi, na tunaliendeaje? Tutaliendea kwa kuonyesha mshikamano sisi sote kwa pamoja, kwa itikadi zetu, tukaweka pembeni itikadi zetu za vyama na tukatanguliza utaifa mbele. Kwa mwezi wa 12 tukakusanyana hivyo kwa sababu tunafahamiana kama vijana, kama wanaharakati. Kwa hiyo tukaunda huo umoja, tulipata uungwaji mkono sana. Ilikuwa tuunganishe tuwe vijana pekee, lakini baadaye tukapata uungwaji mkono hata watu wazima. Akina baba akasema sisi tutaungana na nyinyi. Kwa hiyo tukajiunga namna hiyo, tukaendelea na hizi harakati zetu, na baadaye tukafanikiwa kuandaa kongamano. Kongamano la kwanza kabisa kwamba litakiwa lifanyike mwezi wa 3 mwaka 2021, sasa baada ya kuwa tumemaliza uchaguzi. Kwa hiyo tukaandaa lile kongamano, tukatangaza kwenye mitandao ya kijamii, watu wakaisikia, watu wakaitikia. Sasa bahati mbaya lile kongamano hapa katikati ukatokea msiba wa kitaifa ambapo aliyekuwa rais wetu hayati Magufuli akafariki. Kwa hiyo ikabidi tusimame sasa, tupishe zile siku 21 za maombolezo ili baada ya siku hizo zipite kwa salama, then tuendelee. Basi.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Mgawe TV, kama ambavyo nimesema, leo hii tupo na ndugu Nobad ambaye ni mmoja wa viongozi wa Umoja wa Kudai Katiba Mpya Tanzania. Sasa kumekuwa na vuguvugu kubwa la kudai katiba mpya na kumekuwa na makundi tofauti tofauti yanayodai katiba mpya. Na nyinyi Umoja wa Kudai Katiba Mpya Tanzania mmekuja na dai la katiba mpya. Ni katiba aina gani ambayo mnaitaka? Kwa sababu nakuja kuonekana kwamba kumekuwa na mabadiliko ya katiba ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ambapo alitengeneza tume ambayo ilienda kusimamia maoni mbalimbali ya katiba mpya. Sasa nyinyi kama Umoja wa Kudai Katiba Mpya, ni katiba ya aina gani mnayoitaka ambayo mnaipigia kelele?
Asante sana ndugu mwandishi. Kwanza niseme tu kwamba hili udai kitu lazima ujue faida zake na lazima uwe na sababu kwamba kwa nini unakidai. Sisi tunadai katiba mpya na tunaungana na wadau wote ambao wanaendesha hizi harakati za kudai katiba mpya, ikiwemo wadau wakubwa ambao ni vyama vya siasa na wengine hivi mashirika ambayo sio ya kiserikali. Kwanza niseme kabla tujaenda kwenye swali lako la msingi kwamba ni katiba ya aina gani tunayoitaka, labda nitoe historia kidogo kwamba hii katiba tunayoitumia ya 1977 imetoka wapi, na haya malalamiko haya kwamba katiba ni mbovu, ina madhaifu mengi, yanatoka wapi? Lazima tujiulize pia, hata tukienda huko kwa wananchi kuwaambia kwamba sasa mdai katiba mpya, msitegemee wanasiasa, msitegemee nyinyi wenyewe ndio mdai katiba mpya, tuwe na sababu za msingi. Sasa nianzie nitoe historia kidogo ya katiba yetu hii imetoka wapi, ndio tumetoka wapi pia. Mwaka 1919, ni mwaka mmoja baada ya kumaliza vita ya kwanza ya dunia. Na kabla ya hapo Afrika Mashariki ilikuwa chini ya Mjerumani. Baada ya vita ya kwanza ya dunia, Mjerumani alipopewa adhabu zile kwamba kwa nini amesababisha ile vita, akanyang'anywa yale makoloni yake, akanyang'anywa yale makoloni yake. Sasa sisi tulikuwa chini ya Mjerumani. Na baada ya hapo tukapewa Mwingereza. Kwa hiyo sisi Tanganyika tukawa koloni rasmi, sasa koloni la Mwingereza 1900 na ngapi na 19. Sasa mwaka mmoja baadaye mbele 1920, mfalme wa Uingereza akamtuma mwakilishi wake Tanganyika, ambaye huku ni kama rais kwa rais ambaye anaitwa governor, inaitwa governor, mwakilishi wa mfalme. Sasa mwaka huo 1920 ndo Tanganyika tukapata katiba ya kwanza. Katiba ya kwanza tukaandikiwa na huyo mkoloni. Sasa katiba ilikuwa na madhaifu mengi. Ni katiba ambayo haikuweka madaraka ya mamlaka ya utungaji wa sheria kwa maana ya legislative na mamlaka ya urais ya utendaji kwa maana ya executive. Ilichukua mamlaka yote hayo ya utungaji wa sheria na mamlaka ya utendaji kwa mamlaka ya urais, ikarundika kwa mtu mmoja ambaye ni huyo governor. Kwa hiyo governor ndiye alikuwa anafanya yote hayo. Anatunga sheria, ana huko kwenye mamlaka ya urais. Basi tukaenda hivyo hivyo 1920 yakafanyika mabadiliko kwenye katiba hiyo ya hiyo tuandikiwa na Mwingereza ambayo iliitwa Tanganyika Order in Council 1920. Yakafanyika mabadiliko kwenye hiyo katiba, ikaanzishwa baraza la kutunga sheria. Kwa hiyo ikaonekana kwamba sasa hii kama huyu governor anashughulika kote, acha tuanzishe baraza. Na baraza lile in fact bado alikuwa na meno, alikuwa na uwezo wa kutunga sheria kama ambavyo ilihitaji. Baada yake ilikuta ni chombo cha kumshauri huyo governor, kwa sababu governor huyo ndo alikuwa speaker kwa hilo baraza la kutunga sheria na mambo mengine. Kwa hiyo haikusaidia chochote. Nataka nipite huko tu kwamba tuko wapi na tumetoka wapi. Je, haya ambayo yanafanyika sasa hivi ni yale ambayo tumetoka nayo kule, au hata tunapodai katiba mpya watu wanasema labda tunadanganya, lakini ni kwamba ni vitu ambavyo tunaona ni madhaifu makubwa. Sasa ilipofika mwaka 1961 kabla ya uhuru, tunakaribia kupata uhuru, hili baraza la kutunga sheria likabadilishwa kutoka kuwa baraza la kutunga sheria ndo likaitwa the National Assembly, kwa maana ya bunge ambalo tunalo sasa hivi. Kwa hiyo ikawa National Assembly mwaka 61. Baada ya kupata uhuru, kuna mifumo mikubwa miwili duniani ya kidemokrasia. Kuna mfumo wa kidemokrasia wa kibunge ambao tunaita ni Westminster Parliamentary Democracy Model. Mfumo ule kwa mara ya kwanza Tanzania tulifuata mfumo huo mwaka 1961. Ni mfumo ambao bunge linakuwa na uwezo, bunge linakuwa na meno. Kiufupi, serikali ina bendi, inanyenyekea kwa bunge, kwa sababu lile bunge linakuwa limeunganisha wabunge ambao wametokana na wachaguliwa na wananchi. Kwa maana yake lile bunge wananchi wanakuwa pale bungeni. Kwa hiyo tunasema kwamba mamlaka inatoka kwa wananchi, kwa hiyo serikali inanyenyekea. Kutokana na mfumo huo wa Westminster Parliamentary Democracy Model, serikali inanyenyekea kwa bunge, na waziri mkuu na mawaziri wengine wanalazimika kuja na majibu yanayojitosheleza yanayohusu masuala ya wananchi ndani ya bunge. Kama wabunge wasiporidhika na majibu ya waziri mkuu au waziri husika, basi anaweza wakapiga kura ya kutokuwa na imani naye na akaondoka. Kwa hiyo bunge inakuwa na meno kwa mfumo huu. Sasa bahati mbaya mfumo huu tulifuata mwaka mmoja tu, mwaka 61. Ilipofika 62 tukawa jamhuri. Baada ya kuwa jamhuri tukaachana na huo mfumo, tukafuata mfumo wa urais. Tukafuata mfumo wa urais kwa maana the executive presidency, executive presidency, wanaitwa executive presidency model. Mfumo ule ni kwamba rais anatokana na wananchi moja kwa moja, lakini rais ndo anateua, anakuwa na teuzi nyingi nyingi, anateua mawaziri, anateua majaji, unaona, na vitu kama hivyo. Na mfumo ambao hata Marekani wanatumia, lakini sisi kule kwa mfumo wa Marekani wana kitu kinaitwa checks and balance, kwa maana kuchunguza kitu, kuingiliana kwenye hii mihimili ili kusawazisha mambo. Sasa sisi kosa tulilofanya kama taifa, hatukuchagua twende na mfumo upi na tuuboresheje. Tukachukua mifumo hii miwili tukaiunganisha, kwa tukatengeneza kama mfumo wa kimseto hivi, kitu ambacho tulijikuta mamlaka ya tukachukua mambo ya mfumo wa Westminster Parliamentary Model na mfumo wa urais tukarundika kwa mtu mmoja ambaye ni rais. Kwa hiyo ikawa kama tumerudi kule kule kwa governor, ambaye governor ndiye alikuwa anatunga sheria, ndiye alikuwa vile vile na mamlaka ya utendaji wa rais. Kwa hiyo tukajikuta sisi tumerudi kule kule kwa kutoangalia mfumo gani sahihi tutaenda nao. Kwa hiyo tukatengeneza kama mfumo kama akimseto, mfumo ambao baadaye ulitengeneza urais kama wa kifalme hivi, tunaita imperial presidency, urais wa kifalme, kwa sababu na ndio maana hata baada ya hapo mabadiliko yaliyokuwa yanafanyika kwenye katiba, alikuwa anaondolewa governor, sehemu ambapo kulikuwa kuna governor au waziri mkuu anaondolewa anawekwa rais. Governor, waziri mkuu anaondolewa anaweka rais. Kwa rais akajikuta na mamlaka makubwa, amekuwa na uwezo mkubwa kiasi kwamba hakuna chombo chochote ambacho kinaweza kika question maamuzi yake, kinaweza kikahoji maamuzi yake. Unaona? Kwa hiyo nimepitisha huko kwenye historia tuone tulifanya Wapi makosa. Na kimsingi katiba hii tunayotumia ndio maana inaonyesha madhaifu mengi, kwa sababu ni vitu tulichukua vitu vya ambavyo tulivirisi kutoka kwa mkoloni wakati huo, bado tunaenda navyo wakati unabadilika na inazidi kupitwa na wakati. Nimesema nitoe kwa historia kidogo.
Asante. Anaitwa Nobody kutoka Umoja wa Kudai Katiba Mpya Tanzania, na amejaribu kuzungumza mambo kadha wa kadha hapa, haswa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi ni watu ambao tunauliza ili tupate kujua. Tumeona umetoa maelezo mengi hapo kwamba katiba hii tuliirithi kutoka kwa wakoloni. Kwa hiyo kila penye neno waziri mkuu, gavana, waziri mkuu amekuwa inachukuliwa na kwa rais. Sasa katiba mnayoitaka sasa itaondoa mamlaka ya rais?
Kwanza, moja kati ya madhaifu makubwa ya katiba hii ya 77 ni, na hii ilikuwa ikipigiwa kelele sana na hata naviona makongamano yanayofanywa na vyama vya siasa na wadau wengine, ni katiba ambayo inampa mamlaka makubwa rais. Rais anakuwa na uwezo mkubwa. Rais anakuwa na mamlaka kiasi kwamba hakuna chombo kinachoweza kuhoji maamuzi ya rais. Na ni kweli ukisoma katiba yetu ibara mbalimbali, ni busara tu na labda upendo na utu wa rais husika tuliye naye ambaye anaweza kaamua nchi hii asiwe dikteta au asiamue kukandamiza haki za binadamu anavyotaka. Ni busara zake tu. Sasa kama nchi hamwezi kuongozwa kwa kutegemea busara za mtu mmoja, lazima muongozwe kwa kutumia mwongozo mkuu ambao ni katiba, kwamba katiba inaelekeza nini. Nimesema hivyo kwa sababu ukiangalia kwenye katiba yetu rais ana teuzi nyingi kwa kweli. Yupo kila mahala. Rais yupo kwenye muhimili wa bunge. Ukisoma ibara ya 62 ya katiba hii inakwambia bunge itakuwa na sehemu mbili, rais na wabunge. Sasa rais, na wakati huo tunaambiwa hii mihimili lazima ijitegemee. Sasa rais akishakuwa sehemu ya bunge, maana yake nini? Na tuko kwenye teuzi, kuna rais pia ana namba zake za teuzi bule bunge, na wabunge sijui 10 anateua. Sasa wale wabunge ni wanaoteuliwa na rais ni wa nini pale bungeni? Unaona? Lakini tusiende huko. Kwenye mahakama, majaji wote wa mahakama ya rufani, majaji wa mahakama kuu, majaji wa mahakama nyingine, wote ni wateule wa rais. Na tuna tume ya utumishi wa mahakama.
Bado naendelea mazungumzo yangu na Bwana Nobody kutoka Umoja wa Kudai Katiba Mpya Tanzania, na ameeleza mambo kadha wa kadha, amefafanua kuhusiana na madhaifu yaliyopo kwenye katiba tulionayo, lakini nikapenda pia nijue kwamba nyinyi mmekuwa mkipigia kelele katiba mpya, lakini katiba mpya ambayo mnaipigania au mnaitaka bado hamjafafanua ni katiba yenye maslahi kwa wanasiasa kwa maana ya kutaka kuchukua dola, ama katiba mnayoitaka ni katiba ya maslahi ya wananchi? Kwa sababu ukiangalia ndani ya nchi tuna makundi mengi, tuna wakulima, tuna wafanyabiashara, tuna makundi ya walemavu, tuna makundi ya bodaboda, tuna kila aina, makundi ni mengi, tuna walimu na taasisi nyingine nyingi, lakini hizi inaonekana zenyewe hazihitaji katiba mpya kwa sababu hawajawahi kutoka wakasema wanataka katiba mpya. Unadhani ni kwa nini hawataki katiba mpya au hawatoki wakasema kama wanahitaji katiba mpya?
Kwanza niseme tu wananchi sio kwamba wataki katiba mpya. Wanaitaka. Na kwa nini nasema wanaitaka? Wanaitaka kwa sababu hali yenyewe halisi inajionyesha. Ila kinachotukwamisha kama taifa ni kwamba elimu haijatolewa vya kutosha. Hili wananchi hawa waijue katiba kwanza, wajue madhaifu yake, wajue ni tukiwa na katiba nzuri waweze kuhusanisha waweze kuhusanisha ukatiba na maisha yao. Wakipata elimu hiyo wakajua tukiwa na katiba nzuri tutapata viongozi wazuri, tukipata viongozi wazuri tutakuwa na maisha bora. Hiyo elimu ikisambaa kwa wananchi wataidai wenyewe. Kwa hiyo sisi kwanza tunapambana sana ili tuweze kusambaza ili elimu kwanza wananchi wajue, kwa sababu kweli tunapata ugumu kwamba kuambia wananchi kwamba tunadai katiba mpya, alafu unakuta wananchi unayemwambia katiba mambo hajui.
Kwa hiyo mimi nadhani ni waombe hao wanaharakati wenzangu na wadau wengine muhimu wa katiba mpya tujikite huko kwenye kutoa elimu. Japo kuna changamoto. Kwa mfano nimeona vijana wa Chadema wanakumbana na changamoto za hapa na pale za serikali, lakini wanajitahidi. Kwa hiyo mimi nadhani tujikite huko kwanza kwenye kutoa elimu kwa wananchi. Wananchi wakishaelewa umuhimu wa kuwa na katiba, watahamasika wenyewe na wataidai wenyewe. Na wananchi wakiamka wakadai wenyewe katiba, basi nadhani serikali kwa vyovyote vile itawapa kile wananchi wanachokihitaji.
Asante. Unadhani ni muda mwafaka wa nyinyi kudai katiba mpya?
Yes, ni muda mwafaka kabisa. Na kwanza sawa, muda mwafaka lakini kama tumechelewa kwa sababu madai ya kudai haya madai ya katiba hayajaanza miaka hii. Sisi bado tuko wadogo, wengine hatujazaliwa, watu washaanzisha huko kwamba kweli taifa letu linahitaji katiba mpya. Kwa mfano, mabadiliko makubwa tuliyopitia kama taifa kutoka ukoloni kuja uhuru mwaka 61 ni mabadiliko makubwa ambayo kimsingi ilibidi yaandikiwe katiba mpya. Kwa hiyo kutoka uhuru kuwa jamhuri mwaka 62 ilibidi tuandikiwe katiba mpya. Muungano 64 ilibidi haya matukio yote yaandikiwe katiba mpya. Lakini hapa katikati kwa miaka ya 80 tunajua driving force ya uchumi, mataifa mengi teknolojia ilikuwa, si ndio? Tukaona kwamba mfumo wa chama kimoja sasa hauwezi kufai duniani kote. Tukahama huko. Kwa hiyo ni mabadiliko ambayo yalihitaji yaandikiwe katiba mpya. Kwamba tumetoka kwenye mfumo wa chama kimoja, tuko kwenye mfumo wa vyama vingi. Sasa inabidi tupate katiba mpya ambayo itaendana na wakati. Haya mabadiliko makubwa ya kiuchumi, kutoka kwenye ujamaa kwenda kwenye uchumi sasa wa kisasa, uchumi ambao ni tunasema ni huria. Haya ni mabadiliko makubwa ambayo kimsingi, ndugu mwandishi, yalihitaji andikiwe katiba mpya, lakini kama taifa tukufanya hivyo. Badala yake tumejikuta tunarekebisha rekebisha mapungufu, na hii katiba hii ni katiba ya tano. Ni katiba ya tano.
Katiba ya tano.
Kwa hiyo kutoka katiba ya kwanza 61, 62, ikaja katiba ya 64, ikaja katiba ya mpito hapo katikati ya mwaka 1965, ikaja katiba ya 77, hii ambayo ndio ya tano. Hii imeshafanywa marekebisho mara 14.
Ni ipi nafasi ya vyama vya siasa kwenye katiba mpya?
Vyama vya siasa vina nafasi kubwa. Vina nafasi kubwa kwa sababu kwanza vyama vya siasa hivi ndio vina watu. Lazima tujue kwamba huko sisi mitaani tumegawanyika kiitikadi. Kuna watu wa Chadema, kuna watu wa CCM, kuna watu wa ACT Wazalendo, kuna watu wa CUF, NCCR na kadhalika. Kwa hiyo watu wataunganishwa na nini? Watu wa Chadema wanataka waone viongozi wa chama chao wanawaambia nini. Watu wa CUF, watu wa CCM vile vile. Kwa hiyo kumbe utakuja kuona kwamba nafasi ya vyama vya siasa katika ya katiba ni kubwa, kwa sababu wao ndo wana watu, wao ndo wanaweza wakaita watu wao kwamba sasa tufanye jambo hili, watu wakaitikia.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Mgawe TV, kama ambavyo nilisema awali kwamba leo nilikuwa na mazungumzo na katibu wa Umoja wa Kudai Katiba Mpya Tanzania, UKUKAMTA, ambaye tumezungumza naye mambo mengi ambayo tumepata kuelewa mambo kadha wa kadha ambayo kimsingi hata watazamaji wangu pengine tulikuwa hatuyafahamu, lakini kikubwa ilikuwa ni uchambuzi wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo ameitolea ufafanuzi kwamba katiba hii iliweza kubadilishwa takribani mara 14, na kipindi hiki leo tutaishia hapa, lakini nitataka tuje tuchambue hizi mara 14 za mabadiliko ya katiba hii. Tutataka tujue hii mara ya kwanza kilibadilishwa kipi, lakini ya pili badilishwa nini, na hatimaye tuje